الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر، قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Baba yetu Ibrahimu Khalilullah, Mwenyezi Mungu alimpa jaribio na akautimiza mtihani huo.
Alipomjaribu kwa kumwambia, nataka nikufanye imamu, nikufanye kiongozi kwa watu, unasemaje? Haraka haraka Ibrahim hakutaka fursa hii impite peke yake, akasema wa min dhurriyati, na wanangu pia. Angalia watu wanavyojua kupendelea na kheri. Akapatia, kwani Mtume alisema siku hizo, afdalu sadaqa ala dhi qarabatin, sadaka ianzie nyumbani. Alisema, ya Rabbi, utakaonipe fursa adhim kwa kiongozi kwa umma, basi turithishane, wa min dhurriyati, na hata kizazi changu watoto wangu nao. Mwenyezi Mungu akamwambia, nilikujaribu tu, lakini la yanalu ahadi dhalimin, hawaongoi watu madhalim. Haufikiri kila mmoja tu atakuwa kiongozi hata kama hafanani. Sisi tumekuambia wewe kwa sababu unazo sifa. Jaribio la kwanza. Jaribio la pili, tukiruka aya, Ibrahimu aliomba Mwenyezi Mungu, mji huu wa Maka ujalie uwe ni mji wa amani. Na Maka ni mji wa amani kwa sababu ni haramu kufanya fujo au kupigana vita, hairuhusiwi. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, kumbukeni tulivyofanya hii nyumba ya Makka ni pahala pa kufikwa na watu na ni sehemu ya amani. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, na hapo aliposimama Ibrahim muwe mnasali hapo. Sasa naomba huu mji ujalie uwe na amani, haya, lakini na watu wake, warzuku ahlahu min athamarat, watu wake uwape kheri nyingi sana, uwape matunda. Thamarat inaweza ikaingia tunda kama tunda au kheri. Na Maka hakuna mwaka kuna tunda utalihitaji la dunia nzima utalipata pale Makkah Mukarram, thamarat. Lakini fitrori yajuruna fi butuni ardhihim, hata petroli hizi zinapita katika matumbo ya ardhi zao, ndo thamarati zote hizo. Dua ya Nabii Allah Ibrahim, warzuku ahlahu min athamarat. Na hivi ndio inavyotakiwa Muislamu, ukipata fursa kuomba usiwe na sifa wanaita ananij, ule umimi, uwe na fikra ya watu wote, upende kuombea watu jumla jumla, kwa majority. Na hii ni fikra ya Mtume Muhammad, usiseme mimi. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Safari ya Isra, Mtume alifika pahala ambapo laqad laqiya habibun wa mahabubun fama tamma thalithu, mpenzi na apendwaye, hakuna watatu.
Kati ya yeye na Mwenyezi Mungu, bighairi tarjumani, hakuna translation pale. Alifika alipokutana na Mola wake, Mwenyezi Mungu alimpa fursa, fursatu dhahabia, golden chance. Ambia ya Muhammad, sema rabbaik wa saadaik, salma shi'ta tuta. Unataka nini? Unataka nini? Omba upewe. Lakini ilitangulizwa salamu. Mwenyezi Mungu alimpa salamu. Salamu ni amani kutoka kwa Allah. Tena ianze kwa nini? Nakira, eh? Assalam. Sasa assalamu alaikum haijulikani, utaanza assalamu alaikum. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume assalamu alaika ayuhan nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu ni dua, ni rehema kubwa sana. Salamu inaokoa. Anayemwanzia mwenziwe kumpa salamu, Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba ya fahari peponi. Na anayeanza kumpa mwenziwe salamu huwa baidun min al-kibr, yuko mbali na kiburi. Naam. Na miongoni mwa haki za Muislamu tano, ukikutana naye umpe salamu. Na kuitikia salamu ni wajibu. Kwa nini usimuitikie mwenzio salamu? Kwanza mnamtia aibu, na salamu inaleta mapenzi. Nyie salimianeni tu, Sheikh, salamu alaikum. Tena uwe mumbasitul wajhi wa mubtasimun, uwe mkunjufu wa uso ukimsalimia mtu, uwe unatabasamu. Kutabasamu ni ibada, kutabasamu ni tiba, kwa sababu ukiwa unatabasamu na kukunjua uso, uso una muscles nane zote zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Mtume ametufundisha mambo makubwa. Fihi min adabi salam, kuna adabu za salamu. Alokuwa mdogo ampe mkubwa, hii ni adabu ya salamu. Walqaid ala almashi, alokuwa anatembea ampe salamu alokaa, alosimama ampe salamu, alokuwa juu ya kipando kushusha ile kiburi chake, shusha kioo, mashekh, salamu alaikum, tunapita kidogo angalau. Hii ni katika adabu za salamu, lakini pia ni aula ukageuza. Sasa wewe wape wadogo salamu, hata Mtume akiwapa watoto wadogo salamu. Ukiingia ndani ya nyumba yako toa salamu. Ukitoa salamu, assalamu, hata kama hakuna mtu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mashaitani, hadithi ya Mtume asema la mabita alyawma wala asha. Jamani, leo tutokeni hapa, hamna kulala wala hamna chakula cha usiku. Salamu tu,
Salamu.
salamu Waislamu. Na salamu ina fadla. Mmoja alikuja katika kikazi cha Mtume akasalimia, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mtume asema laka ashra, 10. Watu angalie 10 nini? Akaja mwingine, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume asema laka 20, we 20. 20 nini? Akaja mwingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume asema indaka 30. Allah, wewe una 30 kabisa. 30 nini ya Rasulullah? Asema wewe uliposema assalamu alaikum umepata thawabu 10, na thawabu moja inakuingiza peponi. Umepata sababu 10 za kukupeleka peponi. Jambo dogo hili. Assalam min asma'illah, yeye katika sifa za Mungu na majina yake. Kwani leo hatutaki kusalimiana? Ukiingia ndani ya nyumba, baba wananyamaza makusudi, hamjui kusalimia. Anza wewe. Mtume ndo alikuwa akifanya hivyo, anza wewe. Akaja wa pili, salamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akamwambia wewe umepata 20 thawabu. Salamu alaikum wa rahmatullah. Mwingine akamalizia wa barakatuhu.
Akaambia wewe una thawabu 30 wewe. Basi mmoja akatoka mbio, wakajua anaenda kutawadha nje, wanaona hata harudi huyu jamaa, vipi huyu, hem kamtafuteni. Unamkuta yuko mpaka Nuru Mivinjeni, yuko kule Bombom sokoni, kaenda kuwapa watu salamu. Sheikh, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum. Imo naye kubusu mikono ya mawalii. Lakini kuna watu hakupi salamu mpaka umwanze weye. Miongoni mwao alikuwa Sayyidina Ali karramallahu wajha, alishtakiwa na Umar, anasema ya Rasulullah, Ali ni mdogo kuliko mie, mimi ni mkubwa, lakini naona tunalazimishana salamu, tunaweza tukakaa nusu saa hajatoa salamu mpaka mimi naona haya bwana mdogo, salamu alaikum, kisha wa alaikum salam, vipi bwana, vipi bwana, wapi? Ili nanikera sana ili, mwambie ajirekebishe. Ali akaitwa, kwa nini umwanzii salamu? Kwanza ni kweli? Ambia naam. Kabisa. Nikikutana na Umar, mpaka nianze yeye bwana. Unaona ya Rasulullah? Ambia ngoja usihukumu. Kwa nini? Ambia kwa sababu zifuatazo. Iko hadithi inasema hibba linnasi ma tuhibbu linafsik, penda wapate watu unachopenda wewe, ndio ucha Mungu mkubwa na ndio mapenzi. Sasa wewe ushawahi kusema zamani, ya Rasulullah, anayemwanzia mwenzie salamu Mwenyezi Mungu anampa nyumba ya dhahabu peponi. Sasa namtegea maksudi Umar ile nyumba akapate yeye, anianzie yeye. Sasa kumbe ananitakia kheri bwana. Angalia watu wanavyopeana hawa. Lakini mimi na wewe salamu zetu, Sheikh, salamu alaikum. Sheikh, lakini sina cha kukopwa leo. Mapema unajua tu salamu takatukopeshane. Wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul hasbuhum jahannamu yaslawnaha fabisal masir. Alam tara ila alladhina nuhu 'anin najwa. Kuna watu walikuwa wakimpa mtume salamu zamani. Mwenyezi Mungu anasema wakikusalimia, wakikupa tahiyat, bima lam yuhayyika bihillah, sio kama vile Mungu alivyokusalimia. Mungu alimsalimiaje mtume? Assalamu alaika, assalamu alaika ayuha nabii, amani iwe juu yako. Na hizi ni kheri, ni dua, ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na mtume alitambua hapa, hakutaka kujiombea peke yake au kupokea kheri hizi. Hii hurufu kafu wanaita ni hurufu khitab, watu wa nuhatu, watu wa nahau, kwamba mtume anaambiwa wewe assalamu alaika alaika, basi mtume aseme wa alayya salam. Kweli ya Rabbi, amani hizi na baraka kweli mimi hasa wa ailati, na familia pia, wa Fatima, na Fatma binti yangu pia. Lakini yale maradhi ya wananiyo ya umimi mtume hana. Angalia jibu lake, assalamu alaika ayuha nabii. Jibu lake wa alaina salam, wa alaina salam. Na sote sisi ya Rabbi, amani hizi zitumiminikie ya Rabbi. Kina nani? Ayi maashira al-anbiyai wal mursalin, mitume wote na manabii uliowatuma ulimwenguni zote ziwapate. Haya, mbona si ametusahau waumini wake? Hajatusahau, akaongeza iko makini na zaidi ya hivyo mtume, wa ala ibadillahi salihin, hata waja wa Mungu wote wema ziwapate salamu hizo ya Rabbi. Hivyo ndo mtume anavyosalimiwa. Hata ukifika pale Babu Salam, Babu Salam iko Madina, ni pale ambapo Mtume Muhammad liko kaburi lake pale. Ukifika unasalimia salamu alaika ya Rasulullah. Na hata hivi sasa tulimsalimia mtume. Mtume si tunaamini kafa mwili, lakini roho yake iko hapa. Katika sala ilikuwa tuseme asalamu alaihi ayuha nabii, amani imwendee mtume, lakini alikuja hapo asalamu alaika.
Kwa sababu hii sala itahudhurishwa mbele yake Bwana Mtume Muhammad alaika ayuha nabii. Basi wale Mayahudi wakija hawamsalimii hivyo, wanamwambia assama alaika, assama alaika, yaqsudu lmaut ay laana, wakidhamiria laana na umauti na vitu vibaya. Kwa hiyo assama pia we usikilize vizuri, salamu hii inahitaji ufundi. Salaalam, unazisikia salamu hizo? Sama alaikum kaka, sama alaikum stadhi, amsikiaje hivyo? Ambia repeat again, sama alaik, pardon please, ongeza sauti, sama alaik. Hiyo laana mama hiyo. Sema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Tanzania tunayo salamu yetu, shikamo, marhaba, naam. Etiquette is like law, kawaida ni kama sheria, haina ubaya, lakini sio sunna, ila ni sunna ya Tanzania. Nahnu Tanzaniyun. Lakini tukiitafuta kitaalamu nayo, shikamo, niko chini ya miguu yako. Jamani, ndio kweli hiyo? Ndio tafsiri yake. Haya ni maneno mawili tofauti. Wazungu wapo wanajua kushake, ambia wale wa wasanii wale, kuna ile shake, ana shake ile, shafahamu vizuri, yani anacheza ile kushake ni kucheza cheza hivi. Hivyo kijana mmoja mashallah alikwenda da'wa sabilillah, alikuwa ni msanii sasa ile athari bado anayo, basi akapitishwa mbele kutoa salamu. Ile salamu anayoitoa anafanya dawa kwa kushekisheki, unaona maana yake Waislamu bwana, watu wapata tabu, wanaangalia ndio hivyo hivyo kidogo kidogo. Sasa shek moa maana yake tingisha tena. Shikamo si tumeita shek mo, maana yake kuna maneno ya Kiswahili lakini ya Kiingereza mpaka tumeyafanya tunatamka tunavyotaka, au maneno ya Kiarabu. Watoto huwa wakikua wanatengenezewa nini? Wanachinjiwa nini? Mbuzi ya nini? Mbuzi gani yule anaitwa? Anaona sisi tunaenda hakika. Hakika ile ni aqiqa. Umeona? Lakini mbuzi wa hakika bwana. Aqiqa ni zile nywele laini, Kiarabu zinaitwa aqiqa. Sawa, kwa aini aqiqa. Na kwa maana ya pili ni yule mbuzi tunayemkusudia ili achinjwe. Sawa, eh? Mtoto akifika siku ya saba na hata zaidi ya hapo, alimradi kila mzazi amchinjie mtoto wake hakika. Sau ni haki yake, inamkinga mtoto na aini na hasadi na kila kitu. Na huwa tunapenda kutokuvunja mifupa tukiila, si kwamba ni mambo ya bidaa yako, kwa sababu kuna dua zinaitwa tafauli, yani ile kuomba dua kimatendo. Kwa hiyo tunakusudia ile mifupa ikiwa haivunjiki, basi tunaomba dua kimatendo, huyu bwana asipate ajali maishani ya kuvunjika popote pale. Ajali nyingi leo watu hawajafanyiwa hakika. Na hata we baba ulozaa na umejukuu, kama hujafanyiwa hakika, basi bora hujafanyie mwenyewe. Haina neno. Sahaba walivyojua hakika walijifanyia, watu wazima tena. Naam, muhimu sana hiyo ni dua. Na tunapenda kuila na kitu kitamu kama asali, si ndio hivyo Sheikh Abubakar? Pia ile ni dua kwamba maisha yana uchungu na utamu, huyu asipitie pitie maisha machungu machungu. Assama alaika. Kwa hiyo nitakiwa assalamu, assalamu alaikum, salamu ya Waislamu.
Iko hadithi au tunapata tabu mara nyingine, mtu ni si Muislamu akamwambia salamu alaikum, pata tabu sana. Mwingine atasema wa alaina wa alaika. Iko hiyo hadithi, lakini pia haikatazwi, ni vizuri mtu akikutakia jambo jema, we mtakie jema zaidi, hasa Uislamu. Mtu akuombee dua salamu alaikum Sheikh, basi wewe utamuitikia vizuri zaidi wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa sababu kumwombea dua mtu akiwa kafiri, akiwa hai ni jaiz, yafaa. Alikuwepo Muislamu alipiga chafya akanyamaza, Mtume kakaa kimya. Akapiga chafya Myahudi akamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mtume akamwombea dua, yahdika Allah, Allahu yahdik, Mwenyezi Mungu akuongoze, kuongoze Mwenyezi Mungu. Naam. Ibrahim mtihani wa pili, na hapa Maka hapa, ya Rabbi, anaomba dua za jumla, lete vile vile neema ya matunda. Lakini hii neema ya hapa, man amana billah wal yawmil akhir, alomwamini Mungu tu, ambaye hajamwamini asile afe njaa. Mwenyezi Mungu na hapo akamweka sawa, akamwambia waman kafara, hata alokufuru nitampa riziki yake. Na Ibrahim miongoni mwa majina yake anaitwa Abu Dhifani. Aliweka bango kubwa na kirimu wageni, ukipita hapa kula bure, takrima ya hali ya juu. Akapita mtu mmoja, ambia Ibrahim yuko wapi? Ambia mimi hapa nataka niwe mgeni wako. Aliambia fadhal, sharafna bika fursatun saida nurahibu, fadhal, haya njoo tupate chochote. Wananawa mikono ataka kula. Ibrahimu akamkamata mkono, ambia nilisahau kaka, wewe dini gani kwanza? Asitule kwa sema kwanza wewe dini gani? Ambia mimi dini yangu Majusi na abudi ya moto. Ambia ndoka zako hapo, ule riziki ya Mungu hivi hivi. Unajua Muislamu kumbe dhalimu mkubwa eh. Nje, wewe nenda bwana. Wewe nenda ya akhi. Yule bwana akaondoka zake hajala. Alikuja muda mchache Jibrili. Hivi tunafundishwa Waislamu. Uislamu ni mzuri sana. Na hao wasiokuwa Waislamu sisi tuna uwezo mkubwa sana wa kuwavuta, sio kwa maneno, vitendo Waislamu. Tatizo letu si tunajua tabia ni kitu chengine na Uislamu ni kitu chengine. Kumbe tabia ni Uislamu na Uislamu ndio tabia. Na mtu anaweza akawa hasanuddin sayyatul khuluq, dini nzuri, msomi, tabia zake chafu chafu. Na mwingine akawa dini hata haijui, lakini tabia zake mashaallah. Sasa mtu itakiwa atengenekee kote, tabia na dini, huyu ndo atakwenda peponi. Na Mtume kashasema wenye tabia atakaa nao kiti kimoja. Inna habbakum ilayya wa aqrabukum anni minni manzilatan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqa. VIP wenu siku ya kiyama ni akhlaq tu. Kitaka uwe Muislamu mzuri, pamoja na yote mengi tulioamrishwa, kwanza hapo kwenye tabia. Ya alasaf, tuna tabia mbaya, wakati mwingine hata wake zetu hawatuwezi. Kila uchao talaka zinaruka tu, talaka zinaruka tu. Muamala wako mbaya, nuslihi muamalatina, tutengenezeni hii tabia yetu, akhlaq Waislamu. Ibrahim alipomtimua yule bwana, akaja muda mchache Jibril, ambia ya Ibrahim Khalilullah, inna Allaha yukri'uka salam wa yu'atibuka ala ma fa'alta. Mwenyezi Mungu anakupa salamu nyingi tu, lakini anakulaumu sana, kitendo cha leo si cha kiungwana ulichokitenda. Kitendo gani? Kumfukuza yule kafiri mwehu yule. Ambia dhaka abidun au dhalika abidun ya'bud ghaira Allah mundhu 40 sanatan wallahu yarzuquhu wala yansa. Miaka 40 imepita Yule jamaa anaabudia mawe, anaabudia visivyokuwa Allah, lakini Mungu anampa riziki na hajamsahau hata siku moja. Ama leo umemtoa baruti kama hivi, Mwenyezi Mungu haiko radhi. Yuatibuka, hii inaitwa i'tab ala nabii, malalamishi yanakwenda kwa mtume kumnyanyapaa, sio kwa Muislamu kutokupata riziki. Tena mtume mwenyewe ni nani? Jaddul Anbiya Ibrahimu Khalilullah. Lakini usirudie. Waislamu mnaelewa, lakini hata Wakristo hawa na hawa Mayahudi hawa, mimi nasema makafiri twawaitasie, au mnasemaje? Makafiri twawaitasie. Mwenyezi Mungu kawaita kwa lugha laini mara zote, ya ahlal kitab lima tufsiduna fil ardi, ya ahlal kitab, ya ahlal kitab, ya ayyuhal kafirun. Haya, niambie, kafiruna hawa ni manasara? Hawa ni wale mustashirikina wa Maka, wale ambao hawa washirikina. Mshirikina ni yule ambaye anajua baada ya kufa hakuna chochote, ni kuoza. Huyu ni mshirikina total. Lakini mnasara anajua mkitenda mazuri iko paradise, na Mungu akazungumza nao, innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina man amana minhum billahi wal yawmil akhir lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Min yufidu tab'id. Kwa hiyo kuna baadhi wamekufuru katika ahlu kitab, lakini kumbe si wote, wengine ni wema. Naam. Na Mungu akakataza tusiwatukanie miungu yao ya Jehova. Wala tasubbu alladhina kafaru, siwatukanie wale walokufuru miungu yao. Fayasubbu Allah bighairi ilm. Kwa sababu ukimtukana mwenzio usione kwamba naye hana vya kukutukana, anavyo vingi. Fayasubbu Allah bighairi ilmi, pengine wakamtukana Mwenyezi Mungu bila ya elimu. Na hili jina la Allah linatukanwa sana kwa sababu tumewachokoza. Jamani, kweli si kweli? Mpaka unapita kwenye midahalo mpaka kichwa kinagoma, ya Rabbi. Wewe mwenyewe unasema uchochezi wa dini sasa huu. Anaweza akatukanwa vizuri Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu hatukutaka kuifuata Qur'an, tumewatukania Mungu wao. Wao sisi kwa mtizamo wa dini yetu tunaona mtizamo wao wa kishirikina, Mayahudi na Manasara, na hata wao wametuona sisi tumepotea. Ni kiasi cha kuongea na wao kwamba jamani, hebu leteni hoja zenu mezani na sisi tulete zetu, isiwe kila mmoja maneno yake, tuone nani atakuwa sawa, kwa sababu kila mmoja anamuona mwenzie kapotea. Na Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, ukiwaita watu katika huo Uislamu basi kwa hekima ya hali ya juu na mawaidha mazuri, sio matusi, na wewe watakutukana vile vile. Mmoja kati ya wanachuoni anasema wala sihofii maadui wa Uislamu kuuangamiza Uislamu, bali ninahofia duati muslimin, walinganiaji wa Kiislamu kukosa taaluma ya kuzungumzia Uislamu, baadaye utakuwa ni mbaya sana Uislamu. Na leo tumeintroduce Uislamu unaonekana ni wa kuuaua tu, au si ndio hivyo? Uislamu na mambo ya kuua baina ya mbingu na ardhi. Atakayeua mtu mmoja kaannama qatala nnasa jamia, kana kwamba ameua dunia nzima. Na Uislamu umekataza sana vitu kama hivi vya kuua na nini na nini, lakini leo tunaushabihia Uislamu na mauaji na mambo ya kikatili mabaya. Uislamu hauko hivyo. Uislamu hauko hivyo, na hakuna historia ya Uislamu umepigana vita ili watu waingie katika Uislamu, hilo haliko. La ikraha fi din. Na Mtume anasema la tatamanna liqaa al-adu, msitamani kuingia katika mavita, fa in kana la mahala, ikiwa imetokea kweli dharura, hakuna jinsi, labda ni kujihami. Fasalullahu al-afia, muombeni sana Mungu wa afya. Kuna watoto, kuna wajane, kuna vikongwe wataangamia hawa. Mtume yote haya anayajua haya, na Qur'ani ikasema Wala taktuluhu, msiwapige, hata yaktulunakum, mpaka watakapokupigeni. Wala ta'tadu, wala msifanye uadui isipokuwa mtafanya uadui kwa kadri ya vile walivyokutendeni, msiongeze. Hata katika vita kuna adabu ya hali ya juu sana. Majeshi hata ya nchi yanakuwa na vita, na Uislamu ulikuwa na jeshi lake, lina tageti zake, lina mamlaka yake, yakiingiliwa kidogo inatokea. Lakini Mtume alikuwa hapendi tokea Maka, anaudhiwa Mtume, sahaba wakikasirishwa, ashaddu baghdha, wao hasira zaidi ya mara mbili. Lakini Mtume ambia tulieni, tulieni. Hata vita vya mwanzo Badri ilikuja aya udhina, wamepewa ruhusa, walikuwa wamezuiliwa kwamba nao sasa wapigane kama wanavyopigwa, biannahum dhulimu, wamedhulumiwa sana, imetosha sasa. Hadha islamina alazima, huu ndio Uislamu wetu msafi usiokuwa na matope, mwema kabisa. Mtume alikuwa akipendwa mpaka na makafiri, mara nyingine mpaka zile hakiba zao wakiweka kwake, kwa sababu ni mwaminifu. Kana yuqabiluhum bilhilmi wasabru walafu watawadhu, akijishusha kwao, akiwakabili kwa upole, akiwapenda, akiwabembeleza, mpaka wakawa wanamwamini Mtume. Vitendo vinazungumza kwa sauti kuliko maneno. Naam. Ibrahim akalaumiwa, kafiri hajampa chochote. Leo mtu akifanya kosa tu msikitini, shekhe motoni wewe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nabii Allahi Musa zamani tukielezwa ukali wake katika habari za Israiliyat, akikirimu watu Nabii Allahi akamuomba Mwenyezi Mungu siku miongoni mwa siku Nabii Allahi Musa, kwa sababu Musa alikuwa mkali na hasira zipo karibu sana. Akamwambia, ya Rabbi, kidogo naomba nipate funguo za kupata riziki, angalau niwalishe viumbe hawa wapate kutarazaka, siku moja tu niachie. Mwenyezi Mungu anasema la yutiq, hilo uwezi. Ambia kidogo tu ya Rabbi, kidogo tu njaribu. Akang'ang'ania, ambia haya, kakae pahala fulani, zitakuja funguo siku hiyo ulishe viumbe wote. Basi alipokaa na zile funguo za riziki, akawa anasubiria pale, mara tahamaka akaona maiti inaletwa, jeneza. Ya Rabbi, maiti ndio nini? Ambia subiri, subiri, la taajal. Akaona msiba, kazikwa binti mzuri. Kaona mbaba huyo miraba minne kaenda kumchimbua yule maiti. Musa asema leo ndo nashuhudia sana, nataka kufanya nini huyu? Akaona yule bwana katoa sanda ya maiti, akaanza kumfanyia machafu maiti. Binadamu wakati mwingine wanafika pahala pabaya sana. Unamzini maiti, huna hata huruma. Musa akasema sivumili, lazima nimtie adabu kidogo. Ambia mwache, mwache. Kwani mtie adabu, mwache, sijui utampa riziki kiasi gani. Akasema dhambi ziko, lakini hapa hii too much. Basi wakaja watu wawili wakamwambia Musa, vipi? Walimkuta yakadu yatamayazu min alghaidh, anakaribia kupasuka pasuka kwa hasira alizokuwa nazo. Vipi Musa? Ambia ehe, sio vipi vipi hapa ndugu zangu, nasubiri fungura za riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, nikizitia mkononi. Umeona yule jamaa yule, simsahau leo nakufa njaa kazini na maiti, unaita ukafiri wako hapa leo, hanywi hata maji, labda zisifike hali yule. Wale watu wawili wakamwambia Musa, nahnu minal malaika, sisi bwana ni malaika sisi, na ndio tumebeba hizo funguo tumekuletea, lakini kama kuna watu watakufa njaa, we Musa we, kwa heri. Akazikosa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaitwa Al-Wahhab. Al-Wahhab jina kubwa, yuta biduni masala, anatoa bila kuombwa. Mara nyingine Kwani kila mlichokuwa nacho mmeomba? Na ndio maana wanachuoni wanasema kile utakachopewa bila kuomba ni bora kuliko kile unachoomba. Na ndio ilivyo. Mara nyingine umempata mke tu, imetokea ukaoa. Mwingine umepiga dua ndo baadaye akaja. Basi unakuta yule uliopiga dua kwa kisirani kweli kweli, kwa sababu huna ujuzi wa kuomba. Unaweza ukaomba sio kwa kheri na wewe. Kwa hiyo lile ambalo Mwenyezi Mungu ametupa katika maisha yetu, iwe ni kheri iwe ni mtihani, hilo ni bora kuliko vile ambavyo tumeviomba. Waislamu, haya ni mawasimul hajj. Huu ni msimu wa hija. Kama ni msimu wa hija, nataka tuizungumzie falsafa kamili ya hija. Lakini hija imeanza zamani, akaja kuendeleza Nabii Allah Ibrahim. Hebu tupate maulidu Ibrahim, mazazi yake Ibrahim. Halafu kesho Masjid Madina Munawwara tutaendelea na shiatihi wa nubuwatihi au wa risalatihi, utume wake ulikuwaje, hata wafatihi, mpaka kufa kwake, mpaka kufika viwanja vya Mina. Halafu tupate vipengele vya ibada ya hija, tuone umuhimu sana, kwa sababu Waislamu, katika nguzo tano za Kiislamu ipo nguzo ya hija, si ndio hivyo eh? Nguzo hii ya hija ni nguzo kubwa na ni nguzo pekee ambayo inakusanya nguzo zote zilizobakia. Nguzo ya shahada utaikuta kule, labbaik Allahumma labbaik la sharika, unaitamka sana nguzo ya shahada utaikuta katika ibada ya hija. Baada ya shahada, nguzo inaokuja iqami sala. Mtasali pale hija au mtakaa bila kusali? Mtasali sana tu. Basi nguzo ile ya hija inakusanya na nguzo nyingine ya sala. Kuna kutoa zaka, hiyo kwenda kwenyewe ni kutoa, bado na kutoa kunaendelea pale. Nguzo ya zaka pia utaikuta. Ziko saumu mara nyingine za fidia, lakini kufunga pale kuko. Basi hii nguzo ya hija vile vile inakusanya na hija yenyewe. Kwa hiyo ni nguzo kubwa inayosababisha ukiitekeleza mara moja inakukusanyia nguzo tano zote za Kiislamu uzitekeleze. Na hii inapatikana katika nchi tukufu ya Maka. Liman istataa, liman istitaa, kwa yule atakayekuwa na istitaa, uwezo wa gharama za njia na kadhalika. Hii inahitaji uwezo, na nguzo hii ya hija ni faradhi katika umri mara moja, zingine ni ziada, ni suna, haikatazwi. Hija Waislamu, hija na kipindi chake ndo hiki. Sijui na hizi korona kutaendeka, Mungu wangu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo mjuzi. Waislamu, Nabii Allah Ibrahim maeneo ya Uturuki, Turkia, alipata zaliwa huko, na kabla ya kuzaliwa kwake kunataka kufanana na kuzaliwa kwa Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alizaliwa nchi ya Masri chini ya mfalme mmoja anaitwa Walid ibn Mus'ab, jina lake maalum Firaun. Hilo ndio jina lake hasa, jina zuri kabisa, Walid ibn Mus'ab. Ujumbe wa nyumba kumi hatukatazi, uendelee, lakini baadhi ya historia wanasema muasisi wake kana Firaun. Maana ya ujumbe wa nyumba kumi ni umbea umbea, wapi pana pancha, wapi pataleta madhara. Basi yeye aliweka vitu kama hivyo, ni vyenye kufaa, havikatazwe eh? Sije mkasema ujumbe mmakosa. Kwa sababu yeye aliota ndoto siku moja Firaun. Laqad, ni hadithi ya Mtume Sina Jabir kapokea, asema li'annahu qad nara fil manamihi naran tati min indi baitil maqdis. Aliota akaona moto unakuja mbio kutoka Palestine, tahrika dura alqibti walmisriyun wa tatruka dura bani Israil, unaunguza nyumba za Makibiti wale wa Misri wenzie, afu unaacha nyumba za Banu Israili. Alipoamka ambia, laqad raaitu ruya laqad afsa'atni, ndoto imenibabaisha. Wama tafsiru ruyaya, nini maana yake? Wakaambia indication yake ni mbaya sana. Sayuladu ghulamun min bani Israil wa sawfa yantahi mulkuka biyadi, yuko mtoto atazaliwa katika hawa Bani Israili na inshallah kheri atakupindua. Akasema basi watoto wasizaliwe. Umeelewa sawa? Akawa anachinja kweli kweli, kila siku anayekuwa na mimba akizaa anachinjwa. Sasa mpaka watu wakahoji, hawa jamaa tunawachinja, lakini wanatusaidia mara nyingine kubeba mizigo. Basi fanya kwa zamu, mwaka huu utachinja, mwaka ujao utawapa nafasi kidogo. Mwaka wa kuacha kuchinjwa akazaliwa kaka yake Musa, Sayyidina Haruna, hakupata shida yoyote. Mwaka wa zamu ya kuchinjwa, mama yake Musa ana mimba. Wa qabilatun amamaha, amefikia saatu makhadha, na askari mpokezi yuko pale jirani anamtizama. Mama yake Musa aliogopa sana. Mwenyezi Mungu akampa instruction, wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhfi wala tahzani inna Allaha la takhfi wala tahzan inna raduhu ilaik wajailuhu min almursalin. Utamnyonyesha tu huyo. Alimzaa salama na Sayyidina Musa aliokoka hivyo hivyo akakulia. Kisa refu. Sasa picha hii inataka kufanana na Ibrahimu. Ibrahimu yeye katika nchi ya Babili, Turki hizo zote hizo, kulikuwa kuna mfalme mmoja mjeuri anaitwa Namrud ibn Kanaan, tajiri. Matajiri katika dunia kabisa wako wangapi? Wanne. Muminani wa kafirani, waumini wawili na makafiri wawili, pasu kwa pasu. Hapo usimuingize mwingine tajiri wa ajabu ajabu hapo, Bill Gates usiingize huko. Hao walivunja rekodi. Imma almu'minaini, waumini wawili, mmoja anaitwa Suleiman ibn Daud. Na kwa nini asiwe hivyo Suleiman? Angalia cheo chake, kana nabii ibnu nabii, alikuwa mtume, mtoto wa mtume. Wa kana malikun ibnu malik, alikuwa king, mfalme. Tena sio ufalme wa wasiwasi, mtoto wa mfalme. Na ufalme wao wanamiliki nini hawa? Mpaka majini, mpaka upepo, mpaka wadudu chungu, mpaka ndege anaongea nao. Siku moja anapita na jeshi wanapiga, mara akafika pahala akaliambia jeshi stop. Akaona kuna ndege wawili, mmoja anachuma maua anamlisha mwenziwe. Suleimani kakaa na za kucheka, wallahi alazim. Wanajeshi wanasema anajua Suleimani. Yeye mwenyewe anasema ya ayuha nasu ulimna mantiqa at-tayr, tumefundishwa lugha za ndege, tunajua wanasema nini. Basi alipotizama ndege walipomwona Suleimani wakawa wameinamisha kichwa chini, wanajisikia haya. Akasema wallahi, nilikuwa najua hadaa na uongo upo kwa binadamu. Ambia hebu tuambie, tuambie Suleimani. Akamwambia nakuambieni, yule ndege ni wa kike na wa kiume. Yule wa kiume masaa yote anamtongoza mwenzie, ana uhibbuk, ana amutu fik, nakupenda, nakutamani, wallahi wallahi, kubali kuolewa na mimi. Ukiolewa na mimi nje ya huu mji wa Suleimani huko Saba Yemen, na bonge la jumba hatari, hicho kitu nilichoachia nitakupa wewe na nitaku. Suleimani akamwambia, wewe ndege, wewe una nyumba gani zaidi ya kiota ki? Ndio hivyo hivyo tu wanawake kuongopewa ongopewa. Hata leo yani mtu akiwa anatongoza mwanamke kwanza lazima ajifanye anazo simu nyingi, hata kama hapigiwi. Naam, kun rajulan insamia, kama huna si basi kuwa mkweli.
Zamani watu walikuwa wakiolewa miaka iliyopita kama 6, aenda kukodi redio unaweka pale ukumbini, siku mbili tatu haiko tena ya kuazima. Zamani mtu anazima mpaka suruali ili akaoe. Jamani, si ndo hayo bwana, niazime shati bwana, nikaoe bwana. Kumbe misifa ilikuwa tokea zamani. Kwa hiyo manabii, na sio Suleimani tu, wengi katika mitume wanajua lugha. Zama za Nabii Allahi Musa, Musa alikuwa akiongea na wadudu. Yuko mmoja mfugaji alimwendea siku moja Nabii Allahi Musa, ambia ya Musa Nabii Allah, mimi bwana nafuga wanyama hawa nisikii, mara napiga ameenda huko hajui nasema nini, hebu nifundishe lugha zao angalau nipate kuongea nao. Nabii Musa akaambia hii daraja ya mitume ya watu kama sie bwana. Akaambia Musa, kidogo tu basi, kama huwezi basi angalau nifundishe wanyama wawili tu. Akaambia sawa, nani na nani? Ambia mbwa na kuku, hawa ndo wasumbufu. Mbwa na kuku. Na kuku wanazungumza Waislamu, kuku wanazungumza. Mtume asema wala tasubbu dik, usimtukane nani yule jogoo, kakali atoka hapa shenzi wewe, ndo anakuamsha kuswali hivyo. Nabii Allah Suleimani aliulizwa nini maana ya paka akilia nyau nyau, wewe unasema mwanga huyo nyau. Akasema maana yake maneno makubwa, anavyosema nyau nyau, maana yake man sakata salima. Ujumbe mkubwa sana huo, nyau man sakata salima, ndo alifasiri hivyo. Anayekaa kimya amesalimika. Jamani, ni kweli si kweli? Na tena hadithi ya Mtume, anayenyamaza amesalimika sana. Afadhali ulaumiwe kwa nini hukusema kuliko ukalaumiwa kwa nini ulisema, si ungenyamaza? Anayekaa kimya amesalimika. Nyau. Mtu mmoja alinidanganya sana siku hizo, naye akajifanya Nabii Suleimani, anatafsiri lugha za wanyama. Akanambia, shekhe, unajua simba analiaje? Nikamwambia niambie, analiaje simba? Anasema analia hivi, yule dume. Nikamwambia maana yake nini? Ambia njoo sasa nikufundishe. Nikamwambia bismillah. Akamwambia maana yake man yasillah, man yasillah, maana yake nani anamwasi Allah, basi utakuta wanyama wote wananyamaza. Nikasema ise, ambia sio hiyo tu, wanyama wengi najua. Nikamwambia nipe mwingine. Chura wale wakubwa wakubwa unajua wanaliaje? Nikamwambia Nabii Suleimani wa pili huyu, wanaliaje hao? Akasema wanalia hivi, man yabghadha ulama man yabghadha ulama, nani anabughudhi mashekhe? Unajua vile vidogo vinajibu vinasemaje? Nikamwambia yeye vinajibu kad kafara, kad kafara, kesha kufuru huyo, kesha kufuru huyo. Nikamwambia ama kweli wewe ni Nabii Suleimani namba 2. Na usishangae akajipa utume, usishangae akajipa utume. Naam, yuko mmoja zama za Harun Rashid alidai yeye ni nabii, akasema mimi ni mtume jamani, mimi ni mtume. Akaulizwa na mwanachuoni Yahya ibn Aktham, anta nabii binabwa au biimba, wewe ni nabii mhubiri au kwa maana ya mtukufu wa daraja? Anasema mimi ndo mwenyewe. Unapata wahi? Ambia naam. Una miujiza? Ambia mingi. Akaambia hembu tuoneshe miujiza ya Ibrahim. Anauliza, kwani Ibrahim kafanya nini? Mungu wangu, wewe mtume hata hujui mtume mwenzio kafanya nini? Kwani kafanyaje Ibrahim? Ambia ulqiya fi nar. Ibrahim alitoswa katika moto akakaa sana na hata hajaungua. Hem, tukupe miujiza hiyo tutolee. Ambia hiyo mimi siwezi miujiza hiyo mikubwa sana hiyo, leteni miujiza mingine. Ambia basi tupe muujiza wa Musa. Anauliza, kwani Musa naye kafanyaje? Jahilun jahulun majhulun wa mijhalun wa jahil.
Ala zote za jahala zimemjaa. Akaambia Musa alivuka bahari ikakata. Ambia hiyo mikubwa sana hiyo. Ile ya mwanzo kidogo. Akasema basi tupe ya Isa. Ambia na Isa naye alifanya nini? Alisema Isa bin Maryam alikuwa akiua na kuhuisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ambia naam, sasa hiyo ndio miujiza yangu Mungu alionipa. Mwiteni huyo mwanachuoni Yahya ibn Aktham, nipeni panga na mkata sasa hivi kichwa chake, afu dakika mbili nipeni tu nitamhuisha. Sheikh Yahya ibn Aktham asema nimekuamini unaweza, hata usifanye. Anajua atacheza na vichwa vya watu bure, ataua huyu. Ambia nishakuamini unaweza, ile kumtoa njiani kwa ujinga wake tu. Ndugu yangu hakudai utume, lakini akanitafsiria lugha za wanyama. Man yabghadha ulama, chura wakubwa hao. Sasa Nabii Musa yule bwana akamwambia haya, njoo nikufundisha. Akamfundisha lugha ya kuku, akamfundisha lugha ya nini nyingine, ya mbwa. Yule bwana akawa anapata faida, akimwona kuku na mbwa tu wamekaa karibu naye anasogelea. Akamkuta kuku na mbwa wamegombana sana. Kuku katoa macho, anamwambia mbwa, kwa nini unanifanyia hivi? Ule mkate si uniachie nile mie, kwa sababu wewe una meno, mimi sina meno, mimi nahitaji vitu laini. Subiri baadaye ukipata mifupa utakula. Basi mbwa akaambia haya, kula baba. Kuku anaanza kudonyoa, anatabasamu, anaambia lakini inshallah leo utapata neema kubwa. Neema gani? Mimi ndo nishakosa chakula. Ambia bosi anasikia, yupo nyuma ya dirisha. Anasema unaona huyu farasi mzuri anayepandwa pandwa sana na bosi wetu, anajidai na huyu farasi. Ambia ndio. Ambia leo saa 7 atapoteza maisha huyu farasi, imekadiriwa. Sasa akifa huu si mzoga, utakula wiki ngapi? Utakuwa malizi. Bosi kasikia farasi anakufa, katoka mbio mpaka sokoni, jamani, nauza kipando shilingi ngapi? Wewe una ngapi? Nipe hizo hizo tu shekhe wangu, wewe lete hizo hizo. Akanunua. Yule alionunua hata hajampanda kweli, farasi akakauka. Akawa anafurahia, anahesabu hela, ambia kujua lugha za wanyama wallahi kuna faida huko, unaepuka hasara hivi hivi. Kurudi anakuta mbwa kakasirika, anamwambia kuku, nakutafuna sasa hivi ndugu yangu, hakuna cha farasi kufa, mimi njaa inaniuma. Akamwambia usinile, inshallah utapata riziki tena. Huyu hausigeli wa bosi wetu leo atakufa, akifa watasoma khitma hawa, kutapikwa wali yale makoko utapewa. Bosi kamchukua hausigeli wake, ambia mama, twende twende tu. Wapi? Usiulize, we twende tu. Kufika, jamani, yeye nauza hausigeli, mchapa kazi, thamani yoyote nipeni. Akamuuza, hata hajafanya kazi, inna lillah, akafa. Anazidi kufurahi tu, hizi hasara tulisema tusome hizi lugha hizi, kusoma mali, alilmu mali. Mara hii anarudi, mbwa akamsogelea kuku, kamkamata, kaambia ushanidanganya sana leo, huniambii, nishachoka, acha nikule nikumalize tu. Akaambia la, usifanye hivyo, wallahi usifanye hivyo. Leo ninachokuahidi lazima kitokee, na hata haya mengine yalikuwa yatokee, sijui kwa nini hayajatokea. Akaambia nini? Akaambia ninachokuambia leo, bosi anasikia. Ambia huyu bosi wetu huyu. Aliposikia bosi wetu tena akasogea karibu. Bosi kafanya nini tena? Ambia huyu bosi wetu leo leo afa huyu. Bosi, inna lillahi. Sasa akifa ngamia wangapi watadondoshwa hapa? Bosi mzima utakula mpaka utachoka mwezi mzima. Bosi alitoka mbio mpaka kwa Nabii Allahi Suleimani, Nabii Allahi Musa. Akamwambia hii lugha ulionifundisha naomba uidelete kichwani, sitaki tena kusikia wanasema nini, elimu hii hainifai. Si uliambiwa tokea zamani haikufai, lakini hukusikia. Ilikuwaje Nabii Allahi Ibrahim kuzaliwa kwake katika nchi takatifu alozaliwa? Tupateni adhana alafu tutaendelea inshallah. Waislamu, Namrud tumesema katika matajiri wanne, Suleiman ibn Daud na Alex Skandari Dhulqarnain, mwenye pembe mbili, pembe ya mashariki na magharibi, au pembe kumaanisha nundu mbili zilizokuwepo katika uso wake. Washalunaka an Dhulqarnain, wanauliza Dhulqarnain amesimuliwa ndani ya Qur'an. Ama makafiri wawili Namrud ibn Kanaan na Harun na Karun mtoto wake shangazi yake Nabii Allah Musa. Alikuwa mwema Karun, lakini mali ilimpoteza. Naam, huyu ni mtoto wake shangazi yake na ni mtoto wake mjomba wake Nabii Allah Musa, kwa sababu wazazi wake Karun wameoana mtu na binamu yake, na hakuwepo mtu alohifadhi kitabu cha Taurati kwa ukamilifu wake baada ya Musa na Harun, alikuwa Karun. Na akaelezwa wabetaghi, nafuatiliza, patiliza, ightanim, fuata kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekupa, jenga jumba ya akhira, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Lakini yote akaona amepata kwa sababu ya elimu yake, na kiburi kikamgoa. Miongoni mwa matajiri makafiri Namrud aliambiwa yuko mtoto itatungwa mimba yake tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, huyo mtoto ni hatari katika ufalme wako, na huyu ni baba yetu Ibrahim. Inaeleza siku ya kushika ile mimba, watabiri wake walimtabiria, akawakusanya wanawake usiku mmoja pahala pamoja na wanaume sehemu yao, ili watu wasije wakakutana mke na mume katika mji wake, kwa sababu saa 6 fulani usiku fulani kuna watu wawili wakitenda kitendo hicho atapatikana Abu Rahim ibn Tarikh au Ibrahim ibn Azar. Akaweka walinzi kwa wanawake, akamweka mlinzi wa kike, kwa wanaume akamweka mlinzi wa kiume. Na isitoshe naye mwenyewe akakaa pale katikati mezani kwake akilinda nani atapita. Anataka kupambana na amri za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu fa in sallamta li al-amra fima uridu kafaitu kama turidu wa in lam tusallim li al-amra fima uridu ata'abtu kama turidu wala yakunu illa ma uridu. Anayataka Mungu yanakuwa tu. Wallahi, miongoni mwa sifa za Allah, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Mwenyezi Mungu halali, hata ule usingizi kidogo kumchukua kwake hauko. Binadamu tunalala, naam, hata uwe ndani ya maji utalala, labda sehemu moja tu utolala, motoni. Ukanyage moto ulale, umekuwaje we? Ndio maana Allah kafanya adhabu yake hiyo, waliyadhu billah. Inna jahannama kanat mirsada. Hakufanya mambo mengi, alimimina usingizi. Mwenyezi Mungu usingizi ni katika askari wake. Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'innu bihi qulubukum. Mwisho aya zikaenda idh yughashikumun nuas katika suratu Anfal.
Kumbukeni mlivyokuwa kwenye vita vikali, tantiqul asinna, hizi ndimi hazisemi, kinachozungumza ni panga shingoni, lakini humo humo Mwenyezi Mungu akawapa usingizi watu wa Badri. Ushai kuona mtu vitani akalala? Basi Mungu aliwatia sakina, usingizi. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Mwingine alilazwa miaka 100. Uzair alijiwa na malaika, kam labitha? Qala labithtu yawman au ba'da yawm. Qala bal labitha mi'ata am fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Hapa ulilala miaka 100, sio nusu siku. Watu wa pangoni thalathumiatin wazdadu tisa, 300 wakaongezewa na 9. Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namrud akaanza madenda yanamtoka mara usingizi, ila analala. Kumbe mlinzi wa wanawake ni mama yake Nabii Allah Ibrahim, mlinzi wa wanaume ni baba yake Nabii Allah Ibrahim. Wakapata hamu usiku ule, sema huku watu wamelala na bosi kalala, wakajificha ficha chini ya meza kama mke na mume kupata haja ya jambo hilo. Na hata huyo babake Ibrahimu alishangaa, mbona leo nina hamu hivi? Ni kudra itakaipite kudra ya Allah. Kuna msemo wa Kimasri wa Kilahajia sema inna lillahi yahshishu hashisha. Maana yake amia hii, maana yake inasema hivi, Mwenyezi Mungu akikufichia mambo, akitaka uyafikie, pale unapoyakwepa ndo yanatokea. Hizi hamu za leo za wapi hizi? Na mkewe anasema hata mimi kweli wallahi siwezi kukukosa. Wakanyata chini ya ile godoro lake, meza yake, wakafanya tendo lile, ikatoka gameti ume mmoja ikasafiri katika uterus ya mama yake Ibrahim. Pale pale akakamata mimba. Na wanawachuoni wanasema wale ni hofu yao tu, hata wangemshusha yule bwana mkubwa kwenye lile godoro wakamweka pembeni, walalie wao, wasingeamka mpaka kile kitendo kipite. Sallu ala nabii. Huyo ni nani huyo? Mwenyezi Mungu. Tuweke nukta. Ikawa asubuhi watu wanaambia mimba ishapatikana, kishazaliwa mtoto tayari, ashashika. Ha, tumelinda hivi? Ambia ndio. Mimba ikakua. Mama yake Ibrahim alikwenda kujifungulia porini kumlinda mtoto, kwa sababu watu walikuwa wanatafuta, kaficha ile mimba, akaenda kujifungulia porini. Basi anaenda kwa siri kumnyonyesha Ibrahimu, anarudi na Ibrahimu akikua haraka haraka. Baadaye kukawa kuna msako, akashindwa siku tatu kwenda kumnyonyesha mtoto mchanga. Sasa ufikiri kilichobakia ni nini Waislamu? Ha? Kilichobakia anaenda kutizama maiti tu. Akasema ngoja tu niende nikamuone alivyokufa. Mara nyingine kuna mtu raha mtu kupata kile kipotewa chake. Sawa jamani? Siku moja kuna bwana mmoja aitwa Abu Nuasi Juha, akipiga kelele mtaani, alhamdulillah, takbir. Watu ambia takbir ya nini ya akhi? Ambia namshukuru Allah jalla jalalu kwa ukarimu wake na ihsani yake, leo mnyama wangu kapotea, alhamdulillah. Sasa ndio unafurahi? Ambia naam, kwa sababu sijampanda, ningempanda tungepotea sote, angenipoteza yule mnyama na mimi. Sasa ndio unafurahi? Ambia lakini nitafutieni atakayempata nampa yeye. Sasa ina haja gani tumtafute? Ambia nyie hamjui mtu raha kupata kipotewa chake, mimi nimuone amepatikana. Kifupi, mama yake Ibrahimu akafika pale, wallahi akamkuta Nabii Allah Ibrahimu mzima ananyonya vidole viwili, Ibrahim wa sababa, akawa ananyonya dole hili, akitoka hili ananyonya hili, akapata afya kuliko maziwa ya mama yake. Kuchomoa lile dole gumba, Allah akakuta linatoka maziwa ya ajabu. Miujiza ya Allah kwa manabii. Maziwa gani haya? Tena kwa wingi, matamu kuliko ya kwake. Kuchomoa kidole hiki cha shahada, Akakuta kinatoka asali. Kisha baada ya hapo ilikuwaje? Tujeni wiki ijayo inshallah kujua habari za hija kwa kusoma kisa cha Nabii Allah Ibrahim. Na kushukuruni inshallah kwa kunisikiliza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwekee katika mizani ya mema siku ya Kiyama. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.